Shukuru sana. Na askari hata wanaogopa watu siseme huyu watu hawajui dini. Si ni watu ya kanisa hata sisi baadaye. Bali nyumbani mimi naitwa Tenai, nyumbani ni Eldoret. Sasa asante sana. Asante sana.
Watoto wangu wa Nandi, simama mtoto wangu Mnandi mmoja, salamia yeye, karibisha yeye, niko na Wanandi 3,000. Ama niongeze wa pili, nimwambie karibu.
Pastor Jesu. Miga kano aniga kimantelo kibra Christine Chebet. Kikisoyo mama kimatinye lagok kitinye bortab setaket sasa kikisoyo mama kaso atochi kabisa karibu gaa. Kiatinye kimatinye lagok kenyisiek karibu 25. Chama boro chitab kokwet kini
Ambia niwape ruhusa waende, hawezi sate.
niliambiwa huko ilikuwa 8 what? Huko St. Mary's. Nikaambiwa hata nikienda mtoni sitabeba maji kibuyu. Na sasa nabeba mitungi na mitungi mami na simwangi. Nilikuwa nalazwanga hospitali kila mara mami. Haki mami, nilikuwa nimekaa na nilikuwa nimeishi na jirani, alikuwa anaitwa Beatrice Nyokabi, alikuwa anatoka Loitoktok. Sasa siku moja tulikuwa tunaongea, ameniachia watoto ameenda kufanya kibarua. Akaniambia, msichana, na wewe shida yako inakuanga nini? Naona saa yote unaenda Kenyatta, unaenda Kenyatta. Mara unaenda St. Mary's. Nikamwambia nakuanga na shida tu. Twende Kawangware. Hiyo siku kukuja siku kupata mami. Siku kupata, nikapata tu ameweka microphone inaongea. Nikacheka, nilikuwa nasikia ile unanena unanena. Sasa mimi nashinda tu nikicheka, kurudi next time. Ukakuja ukaniambia kwa jina la mtapona. Nikaenda nikaota usiku. Umenikujia kwa ndoto na kifuniko kama ya chupa ya Tuto. Umeweka kitu ndani baridi. Ukaniambia fungua mdomo. Kufungua mdomo nikumwagie. Sasa ile ulinimwagia ikaingia kwa mwili kama barafu. Kushtuka hivi ilikuwa Wednesday, nikakuja kwa mkutano na ukanitambua mami. Nilikuja kwa ndoto.
Nilianza na miaka 8, nimezeeka na Yesu wangu. Wale niliokuwa na miaka 8 simameni, najua wengine hawakuja, lakini mnajua muko wale niliokuwa na miaka 8, simama haraka muende pale. Unajua mpaka mimi nizeeke, mpaka mimi nikonde, kubeba hii watu si rahisi. Kuwa kiongozi si jambo rahisi. Kuwa kiongozi si jambo. Twende imba mwana. Lazima uwe. Wale niliokuwa nikiwa na miaka 8.
Kulinda watu ni jambo rahisi, kulinda watu si jambo rahisi.
Nafikiri jina ya Islamu naitwaje?
Abubakar mtoto wa Ghafurun.
Somako tu atujue wewe ni Muislamu.
Bismillah.
Usonge nasoma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Amin. Naweza soma shahada. Takuimbia hata wimbo wa Uislamu.
Soma. Soma mama.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya alal falah katika madisola. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Aya, imba wimbo tusikie.
Mwenyezi Ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah. Sanuka jannata na'udhu bika mina. Ashhadu an la ilaha illallah.
Mimi ndio namlipia nyumba.
Sanuka jannata na'udhu la ina kafuru ikula fatiha.
Imetosha vibaya, umeenda kunywa pombe ndio kakuja. Usikunywe pombe ukikuja.
Na mimi nimekasirika.
Eh?
Watu wamenikosea. Waliponda pikipiki yangu niliripoti Mtangari. Osi nani anaitwa OCPD wa Kawangware. Sawa, hakunisaidia. Aliniambia toa pesa ndio toa pikipiki. Mimi nikashindwa, kwani maskari wanakuja kutulinda ama wanakuja tena kutunyang'anya. Nilitoa pesa ndio nikatoa pikipiki mami. Pikipiki yangu imepotea, kwani maskari wanakuja kutulinda ama kutunyang'anya tena? Sisi tunyang'anywe.
Mimi si nilifanya mzuri nikakupa pesa.
Si wewe ndio ulisema ulinipatia 20,000.
Si nilikupa
Ulinipatia 20,000 nikaenda nikatoa pikipiki eh?
Sasa wewe juangi, asikia.
Mimi
Yesu wakati alikuwa anatembea aliwacha kilauni mbili. Akawacha ya Kaisari na ya Mungu. Akasema Kaisari tenda ya Kaisari, tenda tena kodi toa kodi, ushuru toa ushuru, tena ya Mungu tenda. Sasa vile Kaisari ikutendea, ulikuja kwa Kaisari ya Mungu tena kilauni ya Mungu ya pili, nikakupa 20,000. Nikakwambia ile Kaisari ingine ilikuwa busy. Sasa mimi Kaisari ya Mungu, sasa mimi nakupa 20 kutetea wale pengine hawakuwa nayo, pengine hawakuwa na uwezo. 20,000 ndio hii, kwenda toe PB, nini pikipiki. Nilikuwa kwa miaka ya serikali, chini ndani ya serikali. Sasa hujasaidiwa, si umesaidiwa? Mimi ni serikali nao ni
nimesaidiwa sana, lakini serikali wanao wanapita kiasi bwana. Wanachukua yani unajua serikali ni maskari ndio, lakini wako na bunduki wanasemanga toa ama tukulipue. Kwani sisi tumekuja kulipuliwa ama kupendana?
Umesoma kitabu ya Warumi?
Warumi. Hata Mathayo 7:7 sema haki aliyolipikiza kufunuliwa.
Nyamaza. Sasa utanyamaza, utakuwa chini ya sheria. Kitabu ya Warumi nasema na askari, umejua kitabu ya Warumi? Warumi 13. Funua haraka, nani ako na hiyo Bible?
Hata ngoma ya polepole na washinda tu kupiga.
Kamango?
Ovyo sana.
Iha. Pole sana Kaisari iko kwa kazi yao kikuripua. Kama unafaa kuripuliwa utaripuliwa. Kama unafaa kuachwa utawachwa. Kwa kitabu ya Warumi. Amekula vyake. Warumi 13 mstari wa kwanza. Si niliwaambia mpaka uwe na hii kitabu, mtu atakupinga na kuache hapo. Hata wahubiri wanasikiza kitabu ile nitasoma, wanaenda wanasomea wengine, wanasema nilienda ujuzi na alisikilia kitabu hapo. Ya kuwapiga majambazi ile inasema nini? Nilikuwa nawapiga, mnasema up to wacha ule asome. Wewe pana. Acha jana ulisoma na hukusoma vizuri, unasoma tena tena tena. Mimi nataka mtu anaimba kama wimbo. Mstari wa kwanza.
Sawa. Kila mtu aitii mamlaka.
Tatusomea ubaya. Mtu yule anajua kusoma kuja. Na wewe ulikuwa umevaa vibaya. Siku nyingine usinivalie hivyo. Mimi hapana malaya ukuji kutongoza na kuja kanisa. City that I don't go in the school, I'm singing this like song, will tell me what?
Don't behave bad. This is church.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Nasoma kitabu cha Warumi.
Naona vile nilikuwa nimenona watu wanarudisha mimi. Wapi ingine? Cha ingine. Chunga, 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 chunga. Usiharibu. Umechanganyikiwa. Ukishika msiriki, hapa ndio nilikuwa natoka jela. Nikitoka jela nikiwa na miaka 13. Unaona vile nilikonda kabisa. Sasa hapo natoka jela, nimefunguliwa na nimeruhusiwa, nimepewa certificate. Tumeisha. Hapa nikiwa mbali, nikishukuru Mungu, jela ya pili. Thank you. Sasa hii ukikuta mtu na hii na hizo na kengine kako, usimpige, ujue huyo ni wenu na ni ndugu yako na ni mtoto wa mwenyewe, na msikosane. Haya, soma hiyo kitabu, somea huyo anachujisa Misri. Kelele everybody, haya kujeni mkae. Unaona vile nimewalea, niliwaambia nitaenda na wheelbarrow. Nitaseeka bila kwenda umalaya, bila kuolewa na mzungu. Takuwa na nyinyi up to Jesus say. Huyu mama yangu huyu ndio alinikaribisha nikiingia boma lake nikiwa maid wake. Maid wa msichana wake. Nimekaa na mama, mami nilikuwa na kula nini?
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Niko nakula mchanga mami.
Nilikuwa nabeba gunia ngapi?
Mbili ya gunia.
Najifunika nini?
Asasi ya nailoni.
Nalala.
Asasi ya nailoni.
Napika chakula.
Na mkebe wa fimbo.
Unasikia? Na nilikaa na mami sikumuibia. Alikuwa mkali, ananiambia nikipika chakula yake na nakuta vile iko, mimi nakunywa maji ya sewage na kwa hivyo, na tumekaa na yeye na Mungu amenibariki, nikamwagiliwa petroli lita 40, wakitaka kunichoma wajui kitu ilitoka wapi.
Wote.
Wakanifunga mikono, wakanilalisha chini, Mungiki wakakuja 6,000. Inji ilikuwa saa 2 asubuhi, inji ikakuwa
Isa.
kutokea wazee wawili wakawaambia,
Tuachane na wewe.
usichome huyu mtoto mama, hata kaa hapa kwako, skindi yake iko 56 na mama mtoto huyu atahama na wewe. Na huyu mtoto ni nyumba ya Mungu, nyumba ya maskini, nyumba ya majambazi, nyumba ya walevi, nyumba ya wacheo. Kwake cheo itaingia kila aina. Na wakuingia kama wamenyamaza vizuri, wakinyenyekea watatoka na macheo isiyohesabika. Na saa hiyo nilikuwa ninafaa kagunia. Hapa ilikuwa inaitwa Kanungaga. Lakini wale nabii walisema kwake ni 56 ndio stingi yake iko. Wakakwambia 56 na ingine wapi?
Unaona?
Ingine itawekwa Nyole Rwanda na ingine itawekwa nchi yote. Usiharibu nyumba ya Mungu. Mungu ameshindwa pahala atakaa. Wahubiri wamefanya kazi ya injili, kampuni ya kukulia. Mama, fungueni huyu mtoto msimuue. Walikuwa wamevaa suka nyeupe na fimbo na Bible. Mama kawauliza, mnahubiria wapi? Wakakwambia
Anakuja kwa msituni.
kwa msitu. Mwambia sisi tumekuja kuokoa hii malaika, nataka kuharibu Mungu ako ndani yake. Tunahubiria msituni, maskani kwa maskani. Hawa watu kufika 56 wakasema nifunguliwe mikono, inji kawa giza, Mungiki wakatoroka, nikaachwa peke yangu, nimefungwa mikono, nimeinamishwa hivi. Wakaja hao watu wakakuja wakasema mfungueni mikono, mama usiharibu kiumbe ya Mungu, utaona kazi yake inakuja inaiva na atahama na wewe. Hana chochote, lakini Mungu anasema mali yake tajaa mpaka kwa mdomo, mtakula mpaka mtamaliza. Atakuwa na mashamba sio Hesabika, na wale watakuwa kwa mikono yake wote watatajirika utajiri usiyopungua. Basi wakawafuata wa makaseti watu wote wakaja wakafika 56 hapa. Ati wakapaa juu na suka hiyo, ati wakaenda juu kurudi. Mama Saira aliniamusha, kamuuliza mami, mbona hamjanichoma? Akaniambia amuka, kuna wasee wametoka hapa kama Masai, hawana longi, wako na kinyasa na suka tu na fimbo na Bible. Wamesema tusikuchome wewe, sikingi yako iko 56 na ingine Buyole Luanda na ingine nchi yote. Sasa wamesema we ni nyumba ya Mungu, tusikuumize wewe, umebeba sheria na masharti. Nikamuuliza wameenda wapi? Akasema tulifuata wamefika 56 kule, walisema wamepaa juu mpaka saa hii. Namuulizanga mami, hiyo watu ningependa kuona hiyo wazee. Anasema hata sisi tulishindwa, walipaa juu na ile suka yao ikawafunika na wakaenda na wakaenda. Watoto nikaamushwa, mama kanifungua kamba, nikarudi kwa nyumba, nikaanza umeidi yangu nikiendelea na mchanga yangu kukula na kupiga kwa mkebe ya kimbo yangu. Ilifika saa tena nikapewa sumu tena, Mungu wangu akanirudisha kweli, akanirudisha akaniambia sasa kwenda ripuka, tembeza viwete, soma watu kama gazeti.
Mami.
Tena wakaanza kunitoroka, wakaambia mama anifukuze. Wakakuja kunichukua usiku saa 8 na mabunduki, si ndio?
Kweli.
Na mabunduki, nimemwagiliwa maji, mvua inanyesha, nikapelekwa mpaka Ngong. Wakati walikuwa nataka kuniua, wale watu wote vitu yao ya wanaume kafika ikaerevuka kafika chini. Kweli?
Kweli.
Si mliona? Wakarudisha huyo mtoto kule ndio mpone. Wakanirudisha. Watu waliona kina Njoroge wameharibika nini. Wengine polisi wakakuja kunichukua wakaniweka buti ya 99. Mami akapaki na kitambaa kwa mkono. Mungu akaniambia niwasome, ndio
Umesoma mami.
nikawasoma mambo yao, na Mungu nikawaambia, Mungu anasema jioni hamtakuwa, muende muongee mambo yenu iishe. Mmoja akanipiga kofi. Kufika kule walienda Kabete wakauana saa hiyo wenye watu wakaokopa. Sasa polisi walikuwa wanatumwa, mama naye alikuwa juu ya kona nani. Wakati alizidi akaambiwa anitoe kabisa nje. Mungu akakuja usiku kwa mama na panga, akamwambia ninataka kupanda vipande, malaika amekuja hapa na hata kaa hapa. Hata kaa wapi? Hapa. Hata kaa, wachana na yeye, atapewa kiwanja kubwa na Mungu kwake magari taingia kila aina. Usimalize, huyu atakuwa kiongozi chini ya viongozi, juu ya viongozi, watu wanamtarajia. Akamtu akaambiwa kwenda muombe msamaha. Nikamwambia mama, unajua nakulindanga, lakini umefungia mtoto kwa nyumba, ni kipofu. We, tunajua wewe si mshiriki, umekuja tu. Si umekuja tu, tutakutoa vile tulitoa mwingine. Sasa wewe watu walitokea kwa geti, unatokea hapo kwa nini? Hata anioni. Wewe unaanza hiyo. Hiyo ni madharau tafadhali. Sasa utanikujia mbele aje? Hebu kaa pale. Sasa ni nini? Kaa pale kwa wengine. Huyo ametumwa, lakini hakuna kitu anaweza kunifanya. Niko na Yesu. Niko na Yesu baba, hakuna kitu utanifanya. Na mimi huwezi niua. Ukiua Yesu utaniua. Na kama hujaua Yesu huwezi niua. Huwezi.
Kwa maana umepita makanisa mingi na hii si holu. Hey, wanitafutia nini we adui? Wanitafutia nini we kijana? Talanta ile niko nayo ni ya Mungu, hauwezi kuniua hapo. Mimi nasoma. Hauwezi, hauwezi. Hauwezi kuniua. Talanta ile niko nayo ni ya Mungu, hauwezi kuniua. Chapa mikono. Chapa mikono. Ya Yesu. Wanitafutia nini muuaji? Wanitafutia nini kijana? Talanta niliyo nayo ni ya Mungu, hauwezi kuniua hata kidogo, hauwezi, hauwezi, hauwezi kuniua. Talanta ile niko nayo ni ya Mungu, hauwezi kuniua, hauwezi. Ndio mama Mungu alimtoa na panga, akakuja akanitoa pali nalala na kakaratasi, kaniambia kutoka leo naungana na wewe popote uendapo. Ulikuwa unanipa pesa ngapi mama?
250.
250, 200 anachukua kwa nyumba, 50 nampa ananiwekea. Aliweka 400 shillings. Nikaombea mama mwingine Mnandi, akaniambia kuna shamba mami, mami nikupe shamba Sauli nimezaa. Nikamwambia hapana, yangu inakuja. Ndio nikampatia, nikakomboa shamba hiyo shilingi 100 na nikafanya kila kitu, nikapata mahindi gunia 250, nikarudi nikapata gunia 700, nikarudi nikapata gunia milioni 3. Ndio nikanunua hapa vile mama aliambiwa nitahama naye skingi ya 56 ndio hii. Hapa ilikuwa inaitwa Kanungaga, ikaitwa 56. Ikaje kaitwa Kawangware kwa mami. Watu wote wakaitwa wa mami. Sasa usiingie hii kiwanja kitawala sana, Mungu anaweza kuwa ilipatikana kwa shida. Nikifaa kagunia. Mambo mengi usituambie, ungekuja na wengine. Na wewe nyamaza tu, kama wengine utasaidiwa. Basi mama tumekaa na yeye, tumehama na yeye bila aliambiwa. Tumesomesha watoto wote. Mungu amewapatia madigri na niko nao, na ninaomba tena niwapeleke Ulaya wote. Neri alikuja. Kwa hivyo mimi nashukuru, mkae kwa hii kiwanja mkijua ilipatikana na shida. Kwa hiyo Mungu alinitoa kwa bunduki, akanitoa kwa kuchomwa na petroli, akanitoa sasa kwa poison, akani mwili yangu akanileta, akaniambia hutatongozwa na hutasurura. Na Bwana alikuja mkiona watoto wa mamisi kutafuta mwenyewe tu kwa gazeti, nikaswaga harusi kubwa mkiona. Vile Mungu alisema nitazaa watoto wangu watakuwa mapacha mapacha na watakuwa haraka haraka, na jina litaitwa nitazaa David, nitazaa King David, King Moses, na wote Mungu alilete watoto mmezaa, watoto mmepona, nimesomesha watoto wenyu, sikukuwa na chochote. Nikiokoa nilikuwa nakaa kwa nalala kwa gunia na ni kwa karatasi. Watoto mkaanza kuchekelewa, mnapata katoto kasichana, walikuwa wananiita Muhindi. Nikawaambia msitishwe na hiyo. Nikaambiwa mnapata kama mtu kanafaa gunia, nikawaambia namna gani? Niliwaambiaje? Mavazi mazuri nakuja, mavazi mazuri nakuja. Najua mimi ndio naimba.
Nikiwaletea nguo kuna mtu anafaa Kenya. Yenye nakuja na ndege ngapi? Sasa ni nini ingine? Sisi ngoje Yesu, thank you. Soma somea huyo kitabu ya mstari, hao watoto waende. Sauli amepishana, nataka kumwambia mama, simama na mtoto uko wapi? Huyo mtoto wangu ni Muislamu, anasumbuanga mimi. Nimekusomea hiyo. Wewe tembea haraka, ni nini una ule ndiye alikuwa amenunuliwa nidunge sindano nikufe. Alafu ndio akatuma msichana ule anaitwa Ivoni. Unaenda na mtoto tafadhali. Unajua na wacha aseme mtoto ameibwa. Hiyo ni wa kanisa deliverance, mimi sichukiange makanisa. Ni kweli si ulituma nidunge sindano?
Ndio mami. Tukudunge ukufie ndani ya watu tuna tu wengine wasahau kabisa.
Nikamsoma. Ndio sasa wakaenda wakaleta yule anaitwa hivyo.
Hivyo mami.
Haleluya. Hiyo kitabu nimesoma Sauli, ukaa ukijua mtu hawezi toka na panga bure. Na hata nyinyi wengi hamjui hiyo kitabu ya polisi anaruhusiwa kuua na anaruhusiwa kuacha na anaruhusiwa kufundisha. Na mimi naruhusiwa kukemea, naruhusiwa kuponya. Siwezi toka na injili yangu bure. Injili yangu na mimi ni kiumbe takatifu ya Mungu, inatoka kwa Mungu. Sikia hiyo kitabu vile nasema. Sasa usilaumu Kaisari.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui ya mami washindwe. Maadui ya mami washindwe. Nasoma kitabu cha Warumi mlango wa 13 mstari wa kwanza. Inasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Wamebeba hii bunduki Sauli ya mabaya mabaya. Ukiwa mzuri hawezi kubebea bunduki. Ukiwa mzuri hawezi mama atakuja mikono bure. Sauli, you are a good boy. Mimi hiyo injili yote nilikuja na nilizaliwa nayo. Hata hao walikuwa wajui. Wakati waliingia hiyo mikosi yote niliwaambia kabla sijawafanyia chochote. Mnajua kitabu ile nafanya mbebe bunduki? Hapana. Mnajua ile naruhusu nyinyi kuua? Hapana. Kaeni chini. Nikawasomea. Saa hii wanakujanga wakijua mameli tusomea. Abebi ile bunduki bure. Anabeba Sauli ya mtu mbaya. Ili mtu mzuri apate kupita. Maana akija mkono bure utamuumiza. Rudia hiyo mstari. Kwa hivyo usilaumu, umesikia tumekataza. Sasa soma.
Kwa imani narudia mstari wa 3. Anasema
Anza vizuri. Serikali usilaumu, iko right. Na wewe raia uko right. Ukitii masharti, uwe ndani ya masharti, you will be okay up to okay, up to Jesus Christ. Haya. Ndio vile wananikataa.
kwa imani narudia mstari wa 3. Unasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Mstari wa 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya aogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu alipizaye kisasi matendo mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamira. Mstari wa 6. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi isiyo hiyo. Wapeni wote kazi, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru.
Sasa wewe ulikuwa unataka kupatia bunduki yako nini pikipiki bure. Si unasikia mpaka utoe kodi ndio peana kipikipiki kwa hayati ni injili. Ulikuwa unataka kupatia pikipiki bure. Kitabu wewe wacha siasa, kitabu sipishane nayo. So naona siasa kitabu inasema lazima utalipa kodi.
Ushuru lazima utalipa. Sikia vile kinasema.
Kwa imani narudia mstari wa 7. Unasema, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, asahilie hofu hofu, asahilie.
Yule anastahili hofu, piga yeye teke, mangume, mpatie. Anasema yule anastahili hofu, patie yeye nini? Hofu. Sikimeniambia. Quiet. Uta quiet tena nitaongeza.
Aya, narudia kwa imani mstari wa 7. Unasema, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, asahilie hofu hofu, asahilie heshima heshima. Mstari wa 8, msiwe na mtu chochote, msiwiwie mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na iwapo amri nyingine yoyote inajumlisha katika neno hili ya kwamba mpeni jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Mstari wa 11, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kawadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mstari wa 12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza.
Tuvue matendo. Hii ndio wokovu ya kuokoka. Iko karibu mwanadamu, Mungu ako karibu kurudi.
Ha? Ndio najaribu kuangalia lakini sijui.
Hii ndio wakati. Mimi ndio niliimba hiyo wimbo. Na wale wanaangukia wajui. Huu ndio mwaga shetani, wewe mimi mimi. Mtu akikwa mtu akikwa. So naona umeniondokea. Sasa kama singekupatia kitabu ungezidi. Kinasema kama ni wateke apewe teke. Kama ni wa risasi apewe risasi. Na kama ni wa wokovu apewe wokovu. Thank you very much. Na ukiendelea na mdomo na kutupa nje. Saa hii tu kitabu imesema utupe nje. Kwa hivyo hawezi beba bunduki Sauli ya mema. Anabeba bunduki Sauli ya mtu mkorofi. Tia kasi wanatupe naisha. Atatumia risasi. Ameruhusiwa. Na hapo chini kinasema na asiue mtu asiyo na hatia. Auwe mtu yule amekosa. Anaruhusiwa kwa Mungu kwa maana yeye na bunduki yake ni kiumbe takatifu na ni mtawala na imetoka kwa Mungu. Yeye na bunduki ametoka kwa Mungu. Usimkosee na yeye asikosee, asikosee. Kimesema unamuona bebi bunduki bure. Amebeba Sauli ya mtu mbaya mkorofi. Na kinasema tena hawezi toka na panga bure, anatoka mtetee. Na mimi siwezi toka na injili bure. Mimi sina tia kazi. Ukinipiga mekubusi yangu kisha kuhubiria maombi ni tia kazi. Nikiomba tia kazi imekutia kazi. Sasa nao tia kazi yao ikiisha, marisasi ishe, wakianza mbio wanasema, Mungu wa mami na Mungu wetu saidia mimi. Mungu anaongeza tia kazi. Wanashinda wewe, wanaenda. It is true. Yes. Injili yangu inaitwanga pigwa iva na imeshaiva. Ndio niliimbia watu, injili ya mami wetu inachoma. Inachoma watu wa bara, inachoma.
Mtoto amesikia. Umesikia hapo iliitwa Kawangware kwa Mami 56. Hata wewe utabadilishwa. Uliitwanga maskini utaitwa mwenye mabasi. Injili ilifanya Kawangware kabadilishwa kaitwa 56. Mama yangu wakati alikufa alisema nitakaa nje naitwa 56, magari itaitwa 56 na 46, ili pahali wataenda ndio mwisho ya maombi wasipotee, ndio itakuwa ukuta ya mtoto wangu. Na nilikuwa kitu ya mimba ya miezi 6 na wiki 3. Akakata roho akasema huyu mtoto asiitwe jina na mtu, aitwe mami. Ulimwengu atamuita majina. Ulimwengu kaniita mama yo, discipline officer, serikali kaniita hivyo. Nikaitwa dangerous teacher. Wazungu wakaniita good news Kenya. Bye, watoto wanataka kwenda, hiyo injili nimesoma kulinde kule naenda, funga macho niombe, twende na Yesu. Sasa nyinyi nafunga mkiwa hapo, nipatia Mungu roho yako. Amesema bunduki yako na wewe ni kiumbe takatifu ya Mungu. Na Qur'ani ni hivyo. Ismail ni mtoto wa Abrahamu na Muhammad na Isaka ni mtoto wa Abrahamu. Mkia ile lisaa Abraham, lisaa Ismaili ndiye lisaa Isaka. Tulizaliwa na mkia moja. Hakuna mtu atapinga sisi. Tuko watoto wa mtu mmoja, watoto wa Abrahamu wawili, Ismaili na Isaka. Ndivyo, na ninashukuru Sara. Sara alisema, Abraham, chukua huyu msichana tusalie mtoto. Tungekuwa watu wengi. Sasa Waislamu na Wakristo ni mapacha. Na watoto mapacha kawaida wanachukiananga hata kwa nyumba ya mtu mmoja. Kwa hivyo ilikuwa imepangwa. Sisi ni watoto wa mtu mmoja, wachukua Abraham. Haleluya. Ndio naona Waislamu wakija mimi nawasaidia na lipia nyumba, ona ule nalipa nyumba, nimpa 25,000 na simu Jerusalemu. Kwa hivyo Mkristo na Muislamu ni watoto wa mtu mmoja. Shetani tu ndiye anataka kutenganiza Sauli wa Kristo wa kuongea. Sauli wa Kristo walitengeneza ugeni. Unasikia hiyo kitu hata wewe hujui. Wote kimya niongee. Lakini umesikia na mkorofa afanywe nini? Haya, nyamaza. Sichezi na wewe. Hiyo nimekupiga kwa kitabu ya Mithali 23, inasema usimnyime fimbo. Inasema chapa akuje laini. Kila karatasi kila karatasi na wewe kaileta umekosa kuja kaa kwa vijana, hata ukikanyagwa na furahi. Sauli wenzako wamekaa pale, na unajua vijana wakianza vita wewe hujui kutoroka. Sasa ukikaliwa ni sawa. Wakile ku kikara hau niki na wale wao makoria. Kairetu. Sasa quiet. Sasa kiongozi akiwa maziwa mara watoto hawezi pita mtihani. Lazima nikulime kwa kitabu ya Mithali education. Lazima nifanyie kazi. Sasa Waislamu watu walitengeneza ugeni. Vile walitengeneza ugeni wakapiga umbwa. Vile walipiga umbwa ilikuwa Yesu akuje na Muhammad wanakuja kwa ugeni. Sasa vile Muhammad alikuja, wale watu wakapatia Muhammad umbwa akakula. Yesu bila alikuja akaambia Muhammad umekula umbwa. Bila aliomba umbwa katoka kwa sahani kaanza kwenda. Ikawa Muislamu na umbwa watakutana. Ni kweli? Mnajua hiyo? Hamjui, nyamazeni. Tusitenge wengine.
Ni kweli mami.
Hiyo yote iko wapi? Halafu pande ya nguruwe. Wakati Muhammad wetu aliaga, nguruwe zikaenda kumkula mwili yake. Ikawa Muislamu na nguruwe watakuwa adui. Hata mimi ni Yerusalemu nakwambianga nikikuta umefuka nguruwe na kufukuza. Kama umekula nguruwe na kufukuza. Umbwa watoto mimi sitakangi kufuka. Maboma yangu ni ya maana lakini sifuki umbwa. Umbwa kali ni Mungu wa Abrahamu.
Na Mungu wa Isaka ndio. Alafu Waislamu hawa vile tuko watoto moja tena. Musa alikuwa anatembea, kama si Musa Muhammad angesaliwa. Siti hivyo no that. Ismaili kule alienda, alizaa wasichana peke yake, hakuzaa kijana. Watu wa ile nchi walichukia Ismaili, wakaanza kumpiga ovyo ovyo, Sauli ana kijana. Na wakati Musa alitumwa kuchukua watu kufanya naye kazi ya Bwana, Farao alimfukuza Musa. Musa wakati alipata njaa jangwani, pahala alianguka karibu na boma la Ismaili. Kama amelala nguvu imeisha, akasikia adui wanapiga wasichana wa Ismaili pahali wanachota maji. Musa akasimama na fimbo, akaenda akatoa adui. Adui akasema kumbe kuna kuanga mwanaume wa msito hivyo. Wasichana walimfurahi wakapeleka kwa nyumba ya Ismaili, wakapeleka kwa baba yake. Walichezea Musa mchezo yote. Ismaili akaambia Musa ni gani anapenda. Musa akasema sipendi hao wamesuka manywele na sipendi hao wamevaa vibaya. Mimi ni Mkristo wa Roho Mtakatifu. Hakuna msichana mwingine. Walimwambia kuna msichana Debora anaitwa, wamechange jina Amina, anachunga ng'ombe msituni na kondoo. Musa alienda kutafuta ule ako msituni na kondoo, akaenda akamfikia, akaona amekalia jiwe anachunga makondoo. Understand, you know, from today up to Jesus come. Alafu akasonga karibu, akaambia ule msichana, mimi nakutaka. Akasema mimi ni mjinga, nachukiwa hata kwetu nachunga. Akamwambia wewe ndio nataka. Ndio wakaenda wakaoana, wakazaa mtoto kijana akiwa na miaka 2. Musa akatakikana arudi Misri kwenda kutoa Waisraeli. Ule mtoto ndiye alizaa Islamu. Nani anaweza cheza na mimi? I don't go in the school, lakini I have psychology from God. You cannot bring here education yako. Ona naswaka Kisungu, I don't go. Kihindi naswaka, Kisomali naswaka. Everything I'm talking because of God. God is God of every language. Musa hakurudi kusalisa ule msichana tena. Ilikuwa miujiza vile kutoka kwa Abrahamu. Ismail akasaliwa. Tena miujiza tarudi pale Muhammad asaliwe na akasaliwa. Sasa sisi wote ni watoto wa mtu mmoja. Hawa Waislamu wametoka kwa tumbo ya Mkristo, Muhammad ametoka kwa tumbo ya Mkristo. Sasa ule mtoto kufika akakuta nyanya yake alisumbuliwa kwa Abrahamu, akafukuzwa na Ismaili. Ule mtoto akasema mimi natengeneza dini yangu, siwezi shana wa Kristo vile walitesa nyanya yangu. Na iko hivi hata saa hii mtu akichoka anatengenezanga dini yake. Kwa hivyo ilikuwa imeandikwa. Sasa Muhammad ni wetu, sisi ni wake. Musa ametuachia baraka na akaitwa Musa nabii. Haleluya. Muhammad nabii, Isaka nabii. Isaka maana yake ni kucheka, furaha tele. Haleluya. Naomba mafunzo mzuri. Na si kwenda shule, hata ukikuona mtu kwingine kuna kwambia ni profesa. Na ukikuuliza hiyo swali kuna kwambia I don't know that. Hiyo ikuangi, kamwambia stupid toka mbele yangu. Ikuangi namna. Na is the one. Asante Yesu wa Nazareti. Na kuchapia tu hiyo kapambio tu hiyo tuombe na wewe. Naja naja kwako Yesu Bwana, nisamehe dhambi zangu. Nakuja naja kwako unisamehe dhambi. Ongea na Yesu tukiimba hiyo wimbo dakika moja. Mpatie njia zako, fika na yeye mwaka mpya. Ako na wewe na wewe na yeye. Hata kutupa ukiwa mpole na ukiwa mzuri. Atakupenda mpaka Wa Israeli, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Abednego, Mungu wa Abrahamu, nakuja kwako mimi kiumbe kisiyofaa, ukaniweka pumuzi ya kuongoza hii watu tena, ukatupitiza kwa korona, ukatulinda tena, umetufikiza hii tarehe. Nisamee dhambi zangu, nisamee njia zangu za mbaya. Yesu wa Nazareti, nakuja kwako, ukanipa hii kikundi, wewe mwenyewe ufanye kazi. Pitia tu kwa hii pumuzi yangu, magonjwa Yesu toa, kisirani Yesu toa, shetani hama, kifo hama, magonjwa hama, kuuawa hama, kufilisika hama, umaskini hama, kuteka hama, gonjwa shero toa, shetani ashindwe. Baba, tutakase mpaka dakika ya mwisho, tupatie mapato siyopungua, kufilisika ishindwe, maskini ishindwe, shetani go. Tuliingia na wewe, tunatoka na wewe, tuongoze mpaka tuone hiyo siku ya tarehe 1. Tupatie muhuri ya ushindi, muhuri ya shetani choma. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Mungu awabariki. Nafikiri jana niliwapatia pesa, wengi mlilala na chakula kwa nyumba. Leo sina kitu, nimetoka tu kwa shamba nikakuja na nimekutana na nyinyi, mtashiba na tarehe 1. Tarehe 1 ndio mtashiba. Sina kitu leo. Sikukusunga, wewe ungekuja. Wewe ungekuja. Wewe ungekuja. Kwanza wewe umeenda kwa pombe, umetumwa uje unisumbue, ndio nifanye nini? Sema mtoto. Semea tu hapo.
Mimi ni mtoto yako, nipotee na miaka nimekumbuka mimi nilikuwa nafanya kichocho na soko. Na wewe ndio uliniletea mtoto wangu huku Makureni. Sasa nakuja kurudisha shukrani.
Kelele! Kaa huyo anisikie vile anasema. Anasema nilimuokoa nikiwa na miaka 8. Na yeye utakaa chini, hutanifunga na pesa na nguvu. Hakuna mhubiri anapeana pesa na hutaniomba na nguvu. Anasema akatoka, ni wale walikuwa naenda wanasema huyu msichana ataolewa na mzungu, tunapata kamama, lakini niliwahakikishia ya kwamba nitaseeka mpaka mnipeleke na wheelbarrow. Si Mungu atanitoa kwa mikono yenu, nikiwaachia baraka. Hakuna siku nitawaibisha, hakuna siku nitaenda njia ya kando. Na ndio mnaheshimika ukisema ni mama mimi hivyo. Na hiyo ndio inafanya huyo arudi. Amekaa, amekaa. Ehe, simama. Sasa umerudi. Si wewe peke yako, hata jana wengine walirudi. Wale niliokoa nikiwa na Sasa umeonaje, urudi kanisa ama
Kanisa na kurudishia shukrani ndio maana
urudi? Na sasa sitakuwa mwanaume ni ubiri na mlitoroka Saulini kwa kama.
tuliaga mami, utaendelea kuhubiri na Mungu akusaidie uendelee na kazi yako njema ya kutufundisha na kutuongoza.
Kwa hivyo umeamua kurua leo nwauga leo ni kusokora soka. Tikwagana okile kwagana.
Sasa nimekuja kwa
Bibi yake iko hapa. Watoto, mlikumbuka mwanamke alifiliwa ametupwa na bwana anaitwa Maraya na akapotelea kwa umaraya pale inaitwa Korogon. Sasa angalia maombi yangu bila mwana, kaa chini. Maombi yangu inafanya kazi. Huyu ndio baba Kariuki. Ni miaka 35. Nikiokoa mama Kariuki nilikuwa na miaka 8. Mtoto wake akafilia Nairobi. Nikaenda kule Murang'a, si ni Murang'a kwako?
Makureni Nyeri Makureni.
Nikaenda, walidharau. Haezi pata Mluhya, haezi pata mtu wa miaka 8. Na nikamwambia mzee, tarehe itafika utanitafuta Kawangware. Na nikaimba namna hii, mwenye kunitukana we ujue Mungu wangu ni loya, madharau yako atachukue muda gani?
Na akatupa huyo mama. Nile mama huyo na akachukua na mtoto. Nikaenda nikamzikia. Kumara kusika mzee, nikapeleka bibi yake ng'ambo. Nikamwambia usiolewe, uko na vijana. Na vile uko na vijana usiolewe. Wacha nikupeleke Ulaya. Na nikampeleka Ulaya kazi. Na mama ametajirika, mama wazungu amemnunulia shamba, mama wazungu anamjengea, bani msame penya penya ndio huyu. Apende sipende vile nilimwambia angalia miaka 8. Angalia vile nimetosha, amekuja ama hapana? Sasa ni nini Yesu atafanya kwako? Hata ichukue muda gani, ninajua atatenda. Simama. Mzee ameona bibi, mama ametajirisha, maana niliambiwa nitawainua na mtaokopwa. Mama amepewa cheo na mama nikimpeleka alikuwa na miaka 80, nikipeleka mama Ulaya miaka 89. Mama kufika kule, unajua kule nina madaktari nini, mama amerudi msichana. Sasa mzee na maringo yake amefika, mama alituma pesa, mzee anasema, anaambia mama nitumie tu pesa, mami amefanya kazi, sikujua naweza itwa wa Ulaya. Mtoto mwizi karaoke nimepeleka, kila mtu yote nimepeleka, nimepeleka watu 900,000. Sasa ametumwa na akaletewa pesa na amebeba pesa hapo, akaambiwa ingine upeleke mami ajue maombi yake meingia. Alisema utarudi hata ukiwa mzee, na yeye utarudi akiwa, nilimwambia utakuja nikiwa mzee. Sasa hiyo ni ngapi? Sasa unataka aje? Ni bibi akujange? Nimwambie akujange, akuone, akuoshe. Nilisema usikufe. Wewe ukiongea nitakupiga kabisa. Nilisema usikufe. Nilisema kuwe hai na unikute kama nimeseka. Angalia, mzungu anasemanga shame on you. Mvua imeweka sai sai. Haya, mwanamke nilikwambia bwana tarudi, ndio huyu amerudi. Mzee, ai mama Kariuki woi. Mama Kariuki nilisema usifanye umalaya. Ndio hii pesa amenipatia alete. Watoto wangu karibu. Hii pesa ni 10,000. Mtachukua hii pesa, kitabu imesema mnafanya kazi ngumu na hapa mtu anakunywanga soda.
Acha nione venye wataichukua.
Na kwa vile saa hii sina nyumba hapa, kule mnaenda hamjaiva, siongo, na leo nyinyi mtakaa hivyo mpaka tarehe 1 vile Yesu alisema. Moi kwenda uchukue 500, Moi utatoroka nayo. Upatie huyu 500.
Mimi niko na njaa sana.
Njaa sana usipatie mwingine. Kaa chini, kaa chini.
Watu wa kuingilia huko, watu waingilia kwa gate.
Kujeni hapa watoto wangu. Mko right. Kama hao ni wapatianga maelfu.
Walipata jana.
Ati
Walipata jana na mimi sikukuwa, nilikuwa kazi. Na mimi nimesema hii yangu sikaani na.
patia huyu. Yesu wa Nazareti. Nilipeleka mtoto Ulaya nikiwa mdogo. Akanisikia na kuolewa na mzungu. Mpaka bwana yake amekuja kujua ninaomba. Mikono ile inapewa. Nao inuliwe pia ifike Ulaya. Nao pia wapate madaraka wafike Ulaya, watoto wao Ulaya, hata nao walete wange ya Ulaya. Iwe na baraka na Ushindi. Na mzee huyu sasa mtakaze, naweza kusema aende Ulaya saa hii, aende kae huko na bibi yake. Fungua njia vile utaniamulia Yesu. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Lete mkono yote, ninyi wote. Lete tu hivyo wenyewe mtagawania huko. Basi. Ni 10. Unaona kwa baraka eh? Yerusalemu baraka, Yerusalemu baraka, Yerusalemu baraka, sana kuja baraka. Kama mchezo. Baraka, baraka, baraka. Baraka, baraka. Haleluya! Niliwaambia, Mungu aliniambia nitaendanga nikiwacha matendo nyuma na history njema. Angalia, niliwaambia hii mwaka ni ya nini? Mumeona na maajabu. Haleluya! Wakuniua walikuja wakilia, wale waliiba milioni yangu 300,000 walikuja wakilia, wamegonjeka, wamefura tumbo. Ni kweli? Asante Yesu. Amina, usishinde ukiniomba pesa. Mimi sitaki maneno mingi, tafadhali wachana na mimi. Kana kule alikuwa kwa urefu kusumbua huyo mtu. Vile nilimheshimu, hata mimi niheshimu. Mimi sitaki kujua. Kwa kuwa kikua ya jana tulimaliza. Hii nataka kupatia Noeli. Usipoenda hawa watakunyang'anya. Si usimame, mimi sitaki mambo mingi tafadhali. Shika, enda mbio. Enda mbio, wewe ni kabila gani? Kuja. Kuja kwanza, hey! Kuja. Ni Mkikuyu. Ni Mkikuyu. Anafikiria na bado. Enda kabisa atakunyang'anya. So naona ni jambazi. Ona. Enda kabisa. Enda kabisa. Ni Mkikuyu huyo. Ni Mkikuyu kutoka Kachie. Kutumwa kwake kumeexpire. Ndivyo shetani alitoka. Ndivyo shetani alitoka kwa mtu. Huyo mtu alitoka mbio akawacha shetani hapo. Wale mlikutana mtatulia, nitawapatia chakula yenu tarehe 1 ili watu wasinisumbue. Maanake watu watakwama pale wote.
Mimi niko na nyinyi na ninatoka naenda safari na ninarudi kukutana na nyinyi Saturday. Na ninajua Yesu atafungua. Na msikasirike, na wapatianga kila siku pesa. Hakuna siku mnatoka njaa. Mnatokanga njaa? Bane, na walindanga ngiri mbili, ngiri tatu mpaka mnatoka mmeshiba. Mimi sitaki mambo mingi. Mambo mingi sitaki. Leo kama sina mtanichinja. Haya, bye bye. Mtaniona. Bye. Leo tunatoka na ile nasema aje? Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani. Twende. Kipaji. Kaeni chini kwanza wageni. Hey! Kaeni chini kwanza wageni watoke. Wakitaendelea. Chorus, chorus. Nimesema kukae chini. We.